Mpokee salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu, na yeye amesema baada ya siku chache atakuwa ataanza ziara zake na atakuja kufanya mkutano mahala hapa wa kuwasalimia, lakini kuwasikiliza kama mtakuwa na mambo mbalimbali ambayo mtakuwa nao kwa ajili ya kuzungumza na yeye. Ndugu zangu wananchi, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kutujalia afya njema. Hatimaye tunaweza kukutana siku ya leo tukiwa wazima salama salimini. Leo tuko mahala hapa kama nilivyosema kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho, zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya NIDA katika mkoa wetu wa Songwe. Ndugu viongozi na wananchi, ifahamike kwamba taasisi ya NIDA ina jukumu kubwa mahususi la kusajili na kutambua raia na wageni wote wanaokidhi vigezo vya kupatiwa vitambulisho vya taifa. Nimefurahi kuona taasisi ya NIDA imefanya maboresho makubwa kwenye usajili na utambuzi wa wananchi. Aidha, kumekuwa na ongezeko la kasi ya uchapaji wa vitambulisho vya taifa. Wote mtafahamu kwamba hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna changamoto kidogo ya upatikanaji wa namba, hata upatikanaji wa vitambulisho vyenyewe. Kwa hiyo serikali chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho makubwa katika taasisi hii, na sasa spidi ya uandikishaji na spidi ya upatikanaji wa vitambulisho imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Jitihada hizo zimepelekea wananchi 502,790 katika mkoa wetu wa Songwe kupatiwa namba za utambulisho wa taifa. Aidha, awamu hii tunatarajia kugawa vitambulisho 365,318 ambavyo tayari vimeandaliwa na kufika tayari ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Katika vitambulisho hivi, wilaya ya Mbozi ina jumla ya vitambulisho 170,000, wilaya ya Momba jumla ya vitambulisho 85,914, wilaya ya Ileje vitambulisho 49,000, lakini wilaya ya Songwe vitambulisho 59,711. Hii ni idadi ya vitambulisho, lakini idadi ya waliokwisha andikishwa na kupatiwa namba za NIDA ni kubwa kuliko hii. Ninafahamu kwamba mpaka sasa hivi jumla ya vitambulisho 276,964 vimesambazwa kwa watendaji wa kata, yaani Mbozi kata 29, Momba kata 26, Ileje kata 18 na Songwe kata 18, tayari kwa ajili ya kusambazwa kwa wananchi, na vitambulisho vilivyobaki vinasambazwa siku chache zinazokuja. Vipo vinaendelea kusambazwa, lakini siku chache vitakuwa vimetumia hivyo vitambulisho vyote 300,000 ambavyo nimevieleza hapo juu. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa NIDA na management yake katika jitihada hizi zenye tija kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wetu wa Songwe na taifa kwa ujumla. Nyote na wasii msichoke kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utendaji kazi, kila mmoja kwenye eneo lake, kama ambavyo wamefanya wenzetu wa NIDA kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya katika kuboresha namna ya utoaji wa huduma ya vitambulisho kwenye taasisi yao. Wamejitathmini na kuongeza kasi na spidi kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu wananchi, mafanikio haya makubwa ya taasisi ya NIDA ya kusajili na kutoa vitambulisho vya taifa kwa wananchi wengi ni matokeo ya maamuzi ya busara ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo imetoa fedha kwa NIDA zitakazowezesha wananchi wote wenye namba za utambulisho wa NIDA maarufu kama namba za NIDA kuzalishiwa vitambulisho vya taifa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu ya uamuzi huo wa kuiwezesha NIDA kuweza kuandaa na kugawa vitambulisho ambao utapunguza kero kubwa na malalamiko makubwa sana ya wananchi kuhusu upatikanaji wa vitambulisho vya taifa. Ndugu wananchi, nimeambiwa kwamba utaratibu utakaotumika kugawa vitambulisho hivi ni vitagawiwa kwa watendaji wa kata vikiambatana na orodha ya majina ya wananchi ambao vitambulisho vyao vimeandaliwa, na wao watendaji wa kata nao watagawa katika watendaji wa vijiji na mitaa, ambao sasa hao watavigawa katika maeneo ya wananchi ambao watakwenda kuwapatia wananchi.
Katika hili nitoe wito, wananchi hawa wamesubiri vitambulisho kwa muda mrefu sana. Sasa vimefika kwa wenzetu watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na vijiji, isianze tena kule longolongo na mizunguko mizunguko. Manake hii na yenyewe itaweza kuanza kuleta tena changamoto, kumpata mtendaji wa kijiji hapatikani, wa mtaa hapatikani, mtendaji wa kijiji hapatikani, sijui ikaanza kuleta mizunguko mizunguko. Tusingependa iwe hivyo. Na kama wananchi atapata changamoto yoyote ya kupata kitambulisho ili hali yupo kwenye orodha ya watu wanaopata vitambulisho, asisite kuripoti na kutoa taarifa. Na mwishoni kabisa nitamuita mratibu wa NIDA katika mkoa wetu aweze kuitaja namba yake hapa ili wananchi waipate namba yake, watakapokutana na changamoto basi waweze kumpigia moja kwa moja ili kuepusha usumbufu. Ndugu viongozi na wananchi, kufanikiwa kwa zoezi hili kunategemea sana sisi viongozi katika ngazi zote kusimamia ipasavyo zoezi hili. Kwa hiyo sisi viongozi wa mkoa tuko tayari kusimamia, lakini viongozi wa wilaya, tarafa, kata na viongozi wa mitaa. Hivyo naomba mtoe ushirikiano mkubwa kwa maafisa wa NIDA na mshiriki kikamilifu katika utekelezaji wa jukumu hili kubwa katika mkoa wetu, na ili sisi tuwe kidedea katika zoezi hili. Tunaamini kwamba kwa sababu zoezi la kuzalisha lilisitishwa, mikoa yote sasa imeshaletewa vitambulisho na ugawaji unaendelea. Sisi mkoa wa Songwe tunataka tujitue wa tofauti. Tunataka zoezi hili mara vitambulisho vilipofika liwe zoezi la mchaka mchaka kiasi ambacho wakianza kufanya tathmini ya mkoa gani umeongoza, basi mkoa wetu wa Songwe mkoa wa kwanza. Kwa hiyo tujipange, tuhakikishe kwamba sisi mkoa wetu wa Songwe tuwe watu wa tofauti. Nasisitiza pia zoezi hili lifanyike kwa wakati uliopangwa na lifanyike kwa mafanikio makubwa na kwa weledi, kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hai kwenu kushiriki kwenye uhamasishaji ili wananchi wajitokeze kwa wingi na vitambulisho vitakapotolewa kwenye maeneo yenu vigawiwe vyote kwa wahusika. Wakati naelekea kuhitimisha, ninawaomba sana wananchi mtoe ushirikiano, kwa sababu wengine wameandikisha wamesahau, wengine walipoandikishia wamepasahau. Kwa hiyo tujaribu tukumbuke ni kata gani, ni kitongoji gani ambako waliandikisha, ili basi iwe rahisi zoezi tutakapokuwa wamefika wenzetu kule kuhamasisha, basi tuweze kushiriki inavyopaswa. Lakini mratibu wa NIDA ameongea, ametoa elimu kubwa sana hapa namna ambavyo tunakwenda kulinda vitambulisho vyetu. Tunajua wahalifu wengi wanawinda vitambulisho ambavyo tumepewa, na sasa tunapoelekea kwenye serikali ya kidijitali na mambo ya kimtandao, vitu vingi sana vitakuwa vinatumia reference ya kitambulisho chako cha NIDA. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi kuweza kuficha hizi vitambulisho vyenu, na ambapo mnakwenda kuvitumia basi mwe mna uhakika. Usimwachie mtu akatumia kitambulisho chako ovyo ovyo. Unaweza kujikuta umeingia kwenye jambo kubwa ambalo litakuletea matatizo na kukuvuruga na kukuondolea utulivu katika shughuli zako ambazo unazifanya. Mwisho kabisa niseme sasa rasmi kwamba zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya taifa kwa mkoa wetu wa Songwe kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe limezinduliwa rasmi kwa kasi kubwa, na zoezi hili liendelee. Asanteni sana.
Makofi tafadhali.
Mloo oye! Mloo safi!
Kwa ni wasihi hizi vitambulisho kisha vipokea tu kitunze. Teknolojia imebadilika. Ile kadi ya NIDA ina uwezo wa kutunza data megabytes 256. Kitaalamu megabyte 256 manake nikiandika alfabeti zile 24 A mpaka Z na 1 mpaka 10 ambazo namba zinazojirudia, zina uwezo wa kutoa namba bilioni 94 leta. Kitambulisho kuwa expired na kuwa tofauti na cha awali. Amezungumza kulikuwa kuna waraka ulikuwa namba 9 wa kikao cha bunge namba 47, ambao kikao hicho kiliridhia kwa 100% kwa sababu awali kitambulisho chetu kina expire baada ya miaka 10 pale unapojiandikisha, na sio siku unaojiandikisha, siku kitambulisho kinapotoka kama hivi mvoletewa, kama kimeandikwa tarehe leo tarehe 7 au 8, inakuwa basi 8 mwezi wa 4 miaka 10, ina maana 2034. Hivyo ndo awali mfumo wetu ulivyokuwa.
Kwa hivi ili wakuone wa huku na wa kule.
Okay. Kwa hiyo ina maana Walipitisha bunge kwamba kwa utaratibu uliowekwa sasa na bunge, kile kitambulisho hata kama unacho wewe nyumbani ambacho kinaonekana tarehe yake ime expire kitaendelea kutumika, kwa sababu nimewambia NIDA sio kitambulisho. NIDA ni mfumo ambao unasimamia kila kitu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sisi kwenye mifumo yetu tumeshatoa ile mambo ya kuexpire.
Uliouliza hili swali la kwamba vitambulisho vya zamani vilikuwa vina expire date, lakini vya sasa hivi havina expire date. Tumeelewa kwamba NIDA sio kitambulisho, ni taarifa zilizomo ndani. Hata wale ambao wana kitambulisho kina expire date, huku kwenye mifumo hakuna ku expire. Kwa maana yake ndio maana tumetoka kule kwenye ku expire tumeweka kitambulisho ambacho utakitumia muda wote bila masuala ya usumbufu sumbufu kuja kubadilisha na kuongeza.